Kushinda Mazembe ni mkubwa.
Unajua mara nyingi watu wanaangalia historia, watu waangalii mpira wenyewe kiuhalisia. Ukiangalia ni Yanga sasa hivi ni timu ambayo ina quality players, tumewekeza kwenye wachezaji wenye viwango, na ndio maana unaona kabisa kwamba kila mchezaji anayemuingiza mwalimu anakuwa na mchango, na kama kuna mchezaji mwingine yuko nje sisi kama mashabiki tunakuwa tunaona kabisa kwamba walioko ndani wanatosha kutuwakilisha, kwa sababu wote wana viwango vilivyo vizuri, viwango vya kimataifa. Kama umeona leo tumechukua Mazembe kama ni timu ya kawaida, tumeiheshimu, lakini tumetumia utaalamu wetu wa kusema kwamba ni timu ya kawaida, tutacheza nayo na tutafunga. Na kama ulivyoona kipindi cha kwanza hadi half time kama tulikuwa mambo yamekwenda sawa, imeshatukuza kutoka tena goli 5 katika kipindi cha kwanza. Kuna magoli mawili au matatu tumewakosa katika njia ambayo sio yani za kama sio za kawaida. Lakini na kipindi cha pili mmeona kuna magoli kama mawili yenyewe tumewakosa. Kwa hiyo ni kwamba kwa kifupi tumejitahidi kadri iwezekanavyo, na imani yetu sasa kwamba kwa sababu tunaongoza kwenye kundi, basi tutajitahidi tuhakikisha kwamba tunasimama pale pale kwenye kundi.
Robo fainali ipo haipo?
Na
Robo fainali ipo haipo?
ya kwa hali inavyokwenda sasa ndio tuko almost tunakaribia nusu ya mchezo, na matumaini timu ambayo iko katika kundi letu, timu ambayo ilikuwa inaonekana kwamba ni tishio kwenye kundi letu, ndio timu ambayo tumeifunga leo magoli hayo matatu. Kwa hiyo inaonyesha kwamba ndio ni kundi gumu, lakini tunasema kwamba kwa hatua tuliofikia sasa hivi kwa tunaongoza kwenye group itatupa matumaini makubwa kwamba tuendelee ku maintain kwamba tushike nafasi ya kwanza au nafasi ya pili. Ujumbe kwa Simba ni kwamba tuache mazoea ya kusema kwa Mkapa hatoki mtu, tupange tuwe na timu ambayo ni imara, timu inakupa ushindi, inakupa na burudani. Lakini masuala ya hatoki mtu ni porojo tu. Kwenye mpira tunataka vitendo.
Kama kawa mzuka mwingi, dakika 90 mchezo umekamilika.
Kama kawaida. Yaani sana. Yeah.
Mchezo ulitazama vipi?
Huu mchezo unakuja kufurahi. Unajua sisi tucheza na wadogo kama hawa. Kwa hiyo tunakuja kuenjoy. Hizi kama birthday party tunavyoona. Sherehe za kuenjoy tu. Rasha rasha. Unajua? Hapa tumekuja kufundisha mpira watu, unajua? Tumekuja kufundisha watu mpira unacheza vipi. Tumekuja kuelekeza makolo, watu wanajua kucheza mpira kiasi gani. Watu wanajituma kiasi gani katika mashindano ya kimataifa kama haya. Tumekuja kuelekeza ndugu zetu. Wanapokuwa wanafungwa na ndugu zetu, sio wanaofungwa na ndugu zetu, sio tunakuja kuwasaidia. Yeah.
Uliona wapi Yanga leo hii leo imefanikiwa?
Yanga amefanikiwa katika upande wa kiungo. Tuliwateka sana wapinzani, tumeenjoy, tumepiga mpira mwingi, mpira popcorn limeonekana, mpira biliani pia limepatikana la wapinzani. Tumewaonesha mpira watu wanapiga vipi. Kwa hiyo tumewafundisha mpira, sawa.
Goli la Tuisila Kisinda, wengi walikuwa kama vile wanambeza siku zote.
Yeah.
Leo Tuisila Kisinda amewadhihirishia kwamba mimi ni best kwenye klabu ya Yanga.
Tuisila Kisinda amekuwa mchezaji ambaye haongelewi sana midomoni kwa watu. Ni mtu ambaye anafanya kazi. Ukimweka tu sehemu ambayo anatakiwa kufanya kile kitu ambacho kinahitajika basi huwa anashughulika. Lakini Tuisila Kisinda amekuwa mtu ambaye anajituma. Sometimes mpira unamkataa. Mpira bwana sio kila siku. Unajua watu wasiojua mpira ndio wanakuwa wanaongea ovyo. Lakini mchezaji anapokuwa anajituma ndani ya kiwanja, kuna siku sometimes unakuta anaingia uwanjani, unakuta so siku yake ya kung'aa. Unakuta wachezaji wengine wanang'aa. Kwa hiyo ipo siku ambayo anafanya yeye na muda mwingi sana Tuisila Kisinda anatokuwa sehemu muhimu. Mchezaji mkubwa anaonekana sehemu muhimu. Kwa hiyo mimi naamini katika uwezo wake na ndio maana atufurahisha. Goli la tatu na goli la kutuongoza kabisa kutupa pointi 3 kwa uhakika kabisa. Dakika za jioni kabisa. Yeah.
Ubora wa Kennedy Musonda hii leo,
Huyo amechelewa kumfahamu huyo jamaa. Huyo balaa. Unamzungumzia mtu hatari hapo. Unamzungumzia striker wa dunia. Unanielewa kaka? Unajua hata watangazaji waandishi wa ujinga ujinga walikuwa wanaongea ongea hapo kuhusu Kennedy Musonda. Unajua mchezaji haonekani siku moja, unatakiwa umpe muda. Ana mechi ngapi blaza? Kacheza mechi chache ana goli ngapi? Mchezaji anaonekana katika ubora wake, huwa anafanya kazi. Sisi hatuna mchezaji ambaye ana maneno maneno. Achana kina dada pili hao kina chama chama nini. Sisi hatuna maneno maneno, sisi tunafanya kazi. Wachezaji wetu wote wanajituma ndani ya kiwanja unawaona. Wakikosea, wakirudi wanarecover, wanafanya vizuri. Hata kocha unamuona hakosei. Kocha bora anaonekana ndani ya kikosi anapofanya sabu. Kocha wetu sisi ndio kocha ambaye Afrika sasa hivi anafanya sabu sahihi. Ukimwangalia kocha wetu Nabi ndio kocha ambaye anafanya vitu ambavyo sahihi kabisa mchezaji. Ukimwona mchezaji anayemtoa anayemuingiza ni clear kuliko aliyetoka. Ni mtu ambaye na kocha bora anaonekana kwenye sabu. Yeah.
Ukimwona kocha
Kocha bora anaonekana kwenye sabu. Wewe ukitaka kujua kama una kocha bora fanya sabu afu utaona.
baada ya mpira kumalizika, kuna baadhi ya wachezaji wa Yanga kama vile wametupa lawama kwa Djigui Diarra, goli ambalo alofungwa kwa faulo.
Yeah.
Amesema kwamba ni mzembe wake, ukuta ambapo alipoupanga na mpira umeenda kule kule ambapo ukuta wake ameupanga, ni mzembe.
Nilikuwa uwanjani, nilikuwa na ndugu yangu nikamwambia sehemu ambayo ilikuwa inapigwa faulo, ule mpira wetu wa adhabu, ile ni sawa na penalty. Eneo la karibu sana kwa mtu yoyote fundi mwenye akili zake timamu, lile ni goli kabisa. Yaani ile ni goli kabla hajapiga.
Lakini yeye mpira aliuona kabisa.
Licha ya kuiona imepigwa kwa nguvu kiasi gani na licha kuiona kasevu ngapi? Diarra kasevu ngapi? Kwanza Diarra ni golikipa ambaye Afrika anafanya, anadaka na anafundisha wengine. Mimi sina mashaka naye, maana yule ni kocha mchezaji.
Kwa hiyo hakuna tatizo.
Hakuna tatizo kwa Diarra kabisa. Kajituma sana leo. Kasevu nyingi ambazo sisi tungekuwa tumekufa goli 4-2. Yeah.
Mfumo ambao alioingia nao leo Nabi, Mudathir Yahya amemweka behind striker namba 10, Kennedy Musonda alikuwa anatokea pembeni, alafu huku kuna Moloko.
Yeah. Yeah.
Ulitegemea kuja na mfumo kama huu Nabi?
Kocha Nabi nimesema ni kocha bora. Na kocha bora siku zote anaonekana uwanjani. Sisi hatuna kocha wa maneno maneno. Hatuchukui Brazil wala nini. Sisi tunachukua makocha ambao ni mafundi na wenye akili zao timamu. Na ndio maana umeona kocha bora huwa anaonekana uwanjani. Achana maneno maneno, si umekaa umepiga magoti unafanya hivi. Achana na mbwembwe. Kocha bora anakaa na kuna kipala tu namna hii. Anaangalia nani anasumbua, nani akae, nani akae, nani afiti, mpira unaisha. Tumemaliza mechi toka mpira hujaanza. Yeah.
Leo nani ambaye wewe unaweza kusema atakuwa man of the match?
Man of the match kwa leo hii yule jamaa yule wa kumuita Mudathir Yahya.
Mudathir Yahya.
Kaupiga mwingi mno.
Goli lake alofunga?
Kuna MVP pia, usisahau. Yeah, MVP kaupiga mwingi sana.
Lakini yeye ameingia kipindi cha pili.
Tunazungumzia MVP, unaosema wewe ni wapi unasema wewe? Tuna MVP wawili sisi.
Kuna Bangala pamoja na Aziz Ki.
Yeah, Bangala. Tunamzungumzia Bangala. MVP alianza, kaupiga mwingi mna.
Alianza. Kuna watu walibeza Mazembe kama vile ni timu ambayo ni kubwa sana, lakini kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wamesema kwamba Mazembe sasa hivi sio Mazembe ile ambayo sisi tunaifahamu.
Yeah. Yeah. Hayo maneno ya mkosaji blaza. Unajua hii Mazembe unayoiona hapa ingecheza na Simba isingekuwa inacheza hivi. Ubora wa kikosi na pesa tulizotia ndo zinatulipa. GSM pesa aliyoitia ndio inaonesha uwanjani nini kinatendeka. Sisi hatulogi sana, wala hatulogilogi, hatuna mbambamba, tunacheza mpira. Sisi tunaonesha quality ya uchezaji, quality ya pesa tunayoitumia.
Unaposema nyie hamlogi, mnacheza mpira na wala hamtoi, nani anayeloga sasa?
Yeah. Achana na wale ambao wanarudi kinyume nyume. Sisi tunaenda kimbele mbele, si wanaume.
Wanaorudi kinyume kina nani?
Hao hujaona? Hujaona jana wanakuja kinyume nyume?
Mimi sijawaona.
Wakina baba wakiwa wanaenda kimbele mbele, wakina mama lazima warudi kinyume nyume.
Mimi sikuwatazama.
Ndio hivyo sheria. Yeah.
Neno lako la mwisho.
Neno langu la mwisho la kumalizia niwatakie tu wachezaji wetu wa Yanga wamejituma. Leo tunasema tu happy birthday Yanga Day. Tuna enjoy sana pakubwa sana.
Unaiona Yanga kufuzu katika hatua ya makundi?
Unajua nilitegemea kuwa mimi nilitegemea, unajua mpira unapokuwa unafanya makosa, nategemea wachezaji wanapokuja katika mechi ya pili wanakuja kurecover kile ambacho wamekosea. Na leo wametuthibitishia wachezaji wetu kuwa wamejituma. High classic wameionyesha leo, pressure waliokuwa wanaonyesha, pressing ya hatari kabisa ambayo nikanajiuliza hii ni Brazil au Yanga. Mpira ulikuwa mwingi sana blaza, kuanzia kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha mwisho tumecheza mpira mwingi blaza. Yaani wa jamaa 10% tu.
Neno moja kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoa milioni 15 baada ya leo kupata ushindi wa mabao matatu.
Atupe milioni 15.
Amewapa pale uwanjani.
Ndio hizo. Na kesho na hizi milioni 15 15 sisi yani sisi wachezaji wetu, yani hivyo ni vitu vya kawaida kufunga. Kwa hiyo tu aandae benki hata milioni 100, milioni buku, sina chukua, haisumbui.
Shukrani.
Yeah.